Hello, so I want to answer a question. Okay. Nataka nijibu swali lako ambalo ulikuwa umeniuliza leo kuhusu hii entry hapa, ni namna gani imeweza kuchukuliwa. Umeniuliza kwamba kuna mtu umepata sehemu umeona kwamba kuna jamaa ameingia entry kwenye hii angle hapa, yaani uelewi sasa ameingiaje kwenye hii level hapa, na imekuwa sniper, lakini ukiangalia kwa knowledge zote ulizokuwa nazo hauoni entry hii imetokea wapi. Sawa, mimi ngoja nikuelekeze hapa, nikuelekeze. Na hii entry ipo kwenye gold, na umeiona katika time frame ya 1 hour katikati ya siku za tarehe 21 hivi au 22. Okay, ngoja tuende tukaiangalie hii entry ikoje. Sawa, tukienda kwenye 1 hour, nimejaribu kuiangalia vizuri nikaona kuna vitu vitatu ambavyo viwili ambavyo natakiwa kujifunza kuhusu candlestick anatomy. Unajua candlestick huwa pia zinatengeneza levels, sawa. Sasa basi, kama candlestick zinatengeneza levels, maana yake pia tunatakiwa kujua pia ni level gani, yani level hizo zinatengenezwa kwa kiajeaje yani. So candlestick ikifunguka hivi, nimeshasema sana kwamba opening price na closing price zote ni level. Kwenye candle yoyote zote ni level. Kwa maana yake ni kwamba price inapofanya reaction humu, aidha kwa kuvunja kwa body ama kwa kuenda tu kwa wicks, ni lazima uiconsider hiyo reaction. Sasa price inapokuwa inafanya reaction ya wicks mara nyingi nyingi kwenye opening au closing body, kwenye opening au closing mara nyingi nyingi inakuwa inafanya reaction ya wicks tu kama hivi, maanake ile ilikuwa imetengenezwa ni strong level. Maanake kama price ikija ikapitisha candle ya kufunga, maanake candle itakayofuata hapa itakuja kureact katika lile eneo na kuendelea. Sijui umenielewa mpaka hapo. Sasa hiyo knowledge hiyo ipo hata kwenye structure. Tunapoona structure zimefanya reaction kwenye sehemu fulani, maana yake price ikivunja hilo, tuna expect price ije kwenye hilo hilo eneo alafu ifanye, kwa maana kwamba support turn to resistance, resistance turns to support. Sasa hiyo example ya candlestick tu naweza nikakuonesha, ziko nyingi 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 mno, nyingi mno. Kwa mfano unaona hii area hapa, hii area hapa, price imereact mara kibao, imereact mara ya kwanza, imereact mara ya pili, ndio baadaye ikaja ikavunja. And then angalia candles zilizofuata zilikuwa haziji ku close ili eneo, kazi zinakuja zinafanya reaction tu katika ile eneo and then prices now ina pump kwenda juu. Umeona eh? Kwa hiyo tayari hii ilikuwa ni level of resistance, baadaye ikaja kuvunjwa ikawa turn to support. Na mifano iko mingi. Kwa mfano this one here, unaona price ilikuwa ina react na react na react na react, ikaenda tena ikavunja this reclaim point, baadaye tena price ikaja ikarudi kwenye same point, unaona the same same point. Mifano iko mingi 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 sana, yaani naweza nikakuonyesha hapa mpaka mpaka tukachoka, mpaka tukachoka yani mpaka tukachoka yani. Mifano iko mingi mno mno mno. Unaona, kwa mfano this zone here, unaona price imereact ikaja ikavunjwa, price tena ikaja ikareact maeneo yale yale, na sio hapo tu, hata hii ya chini yake price imereact, imekuja tena ikareact na react. Kwa hiyo hizi ni zones ambazo zinatengenezwa na levels na candlesticks ambazo tunaweza tukazichukulia poa, lakini zina mchango mkubwa katika kuliendesha soko. Naweza nikakutafutia mfano mwingine hapa haraka haraka. Mfano tunaiona hii opening price hapa, price wakati inaenda kuvunja ili react kwanza na kutengeneza ile resistance level and then baadaye ikaja kuivunja, but the price ilikuja ikawa ina tuna expect price ije kuna ile ile eneo, japo haikufika vizuri, lakini tayari hii ilikuwa ni eneo ya resistance ika turn to support. Kwa hiyo your job kama trader, ukiona eneo linakuwa reacted kama hivi, kazi yako ni kwenda kuangalia ni kuna entry gani katika hayo maeneo. Kuna jambo la pili hapo ambalo nataka nikuelekeze kwamba ukishaona sehemu ambayo price imereact mara kibao kibao, basi kwenye closing au opening price, kazi yako ni kwenda kuangalia kwenye hiyo zone iliyotengenezwa, je, kuna entry gani katika lower time frame? Sasa mimi nimeona entry nyingi, actually sio nyingi, ni chache tu katika ule mfano ambao ulionyesha, ambao ni huu hapa. Kwa unauliza kwamba imechukuliwaje entry kwenye hii eneo hapa, hii pap price ikawa ime. Sasa kuna video moja kwenye YouTube nifundisha kwamba ukiona price imekutengenezea zone, njia rahisi ya kwenda kutafuta entry kwenye zone area ni kuangalia the last reaction. Ile ndio inaweza ikakupa entry ya moja kwa moja, yani ile ambayo haina longolongo, sawa. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo kwenye zone unaenda kuangalia hapa kwenye hii movement ya mwisho ambayo imeenda kuvunja, je, kuna entry ya aina gani? Hiyo ni namba mbili. Namba tatu ni kuangalia a flip liquidity engineering, yani ile failed liquidity engineering katika hayo maeneo. Lakini failed liquidity engineering huwa sio 100%, yani huwa ina react kwa mara chache sana. Sasa basi ukiangalia kwenye hili eneo kulikuwa na entry kadhaa. Kwanza kabisa mtu unaweza ukaweka entry kwenye zone yenyewe ambayo price ilikuwa imefanyia reaction sana, maanake hiyo inakuwa ni entry mojawapo. Lakini pia ukirudi kwenye 15 minutes, kwenye 15 minutes kulikuwa na tulipata ile last reaction, sababu hii ndiyo zone na tuna vigezo vya kutengeneza zone na vigezo vyetu vinatuonyesha kwamba hii level ndio ilikuwa ni last reaction. Kwa hiyo price ikaja tena ku respect that area ya last reaction, ndio the last reaction. Lakini pia kulikuwa na order block kwa wale wazee wa order block, hii ilikuwa ni order block yao, japo ilikuwa sio strong kwa sababu haikutengeneza fair value gap ya hii hapo. Lakini kulikuwa na entry nyingine ambapo ulikuwa ukienda kwenye 5 minutes ndipo unaipata. Sasa hii ni ile option ya pili, kwa maana ya kwamba unaangalia kuna ile movement iliyoenda kuvunja, je, kuna entry aina gani pale? Unaweza ukapata vitu kama camouflage, vitu kama candlestick anatomy, zile Vitu kama last candle to be broken, last candle before break. Kwa hii pia, hii hapa ilikuwa ni entry, na nafikiri huyo jamaa ambaye ametumia amefanya amepata hiyo sniper entry atakuwa ametumia akakadude hapo kuchukua hiyo entry yake, unaona, kuchukua hiyo entry yake, yeah. Okay, kuna trader mtu anaweza kawa amerefine mpaka mwisho, lakini vitu vikisha kwenye gold utakiwi kurefine pia, unatakiwa kurefine sana, lakini refinement ibase kwenye levels za higher time frame, levels the higher time frame. Refinement yako ikibase tu kwenye higher time frame levels, bas unakuwa ume win the game, lakini ikishatoka kwenye higher time levels inakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuchukua maamuzi. Kwa ile entry ilibase kwenye ile 5 minutes, nafikiri hapo ndo itakuwa ni eneo sahihi ambalo price ilienda kuchukua hiyo entry. Unaona, na tukirudi kwenye one hour tunaiona hiyo entry jinsi iko snipe katika hilo eneo hapo. Kwa pengine labda kama una swali no, karibu sasa niulize.